Karibu dada, nikusaidie nini?
Kaka, nina shida na vidonge vya majira.
Unamaanisha unataka kutumia uzazi wa mpango?
Ndiyo kakaangu, ninataka kutumia uzazi wa mpango.
Dada, umeolewa?
Sijaolewa.
Una watoto wangapi?
Sina mtoto hata mmoja.
Je, ushawahi kutoa mimba?
We kaka, mbona maswali mengi sana?
Inatakiwa nikuchukue maelezo ili nijue uzazi upi wa mpango ndio utakufaa. Na hapa swali ni kwamba umeshawahi kutoa mimba?
Nimeshatoa mimba, tena mara nyingi tu.
Na ulishawahi kutumia uzazi wa mpango?
Hapana, sijawahi kabisa.
Je, umeshajua ni kwa nini ulikuwa unapata mimba?
Yaani hawa wanaume we waonage hivi hivi tu.
Wanaume, kwani kuna shida gani hapo?
Yaani mtu mnakubaliana vizuri tu, mwisho wa siku anakwambia nimejisahau.
Dada, hivi nikuulize swali?
Ndiyo, niulize tu.
Ulishawahi kuona wapi risasi inazuiliwa kwa upepo?
Sijaelewa unamaanisha nini?
Huwezi ukamwambia mwanaume amwagie pembeni katika hali ile pale. Lazima tu utafeli. Cha msingi hapa dada yangu, inatakiwa ni kuwekea uzazi wa mpango, yaani tena ikiwezekana ni kung'oe kabisa hata kizazi.
Hapo kwenye kung'oa kizazi hapana, naomba uniache tu.
Kwanza wewe huhitaji kabisa hata kupewa uzazi wa mpango, naona kabisa huna hata kizazi.
Nitakufungulia kesi, umenitukana.
Na mimi nitakushtaki umefanya mauaji.